Amen. Lakini kwa nini ufanye mambo ya kubahatisha? Mambo tunasema kwa lazima neema itumike. Kwa nini? Na tunajua ni tufanye hili na lile, mambo yakamilike. Ulipofika hapa, mshinde shetani. Tamka kile kilichokuleta. Mimi nilienda kwa mganga, tosha. Ama tegemea mwanadamu, tosha. Ama nilienda nikapewa kitu fulani na pasta, tosha. Ya kujua ni Mungu ama si wa Mungu haikuhusu. Hiyo mwachie Mungu mwenyewe. Anaweza kuwa hata ni baba yako na akawa anaomba miungu na wewe hujui. Sasa hilo halikuhusu. Mungu mwenyewe anajua atakachokifanya kwa watumishi kama hao. Lakini wewe mradi umeongea ule ukweli, umesaidika. Maana utaagizwa hapa maagizo, ukiyafuata hayo utarudi hapa ukiwa unafurahikia. Jina la Yesu lipewe sifa. Anaenda mtu ananyamaza na ana vitu, yafanya huduma, akimaliza kupiga simu. Oh, mimi siwezi mimi. Oh, mimi siwezi. Kama jana hapa kuna wawili wankuja hapa. Wa hao wenyewe na madevils, wale madevil worshipers wale wamepatikana na hizo mashetani. Tumeomba tumemaliza hapa, wakatoka wakaenda. Na tena walipofika pale nje, mimi nilikuwa niko pale nje, nimemaliza huduma. Wamemaliziwa wakaja pale, nikawaambia chungeni marafiki, kwa sababu mimi nilikuwa nimepewa mambo ya kutisha na hao wasichana waliingizwa kwa devil na marafiki zao. Sasa nikawaambia chungeni na marafiki. Sikutaka kumwambia ni nani. Unajua nyinyi mnaweza ambiwa alafu mkitoka hapa mkaenda mkaongea kila kitu. Ndio maana tunatumia kitu inaitwa hekima. Chunga na marafiki zako. Walipotoka hapo wakaenda. Humo njiani wakaganyana. Wengine wakapanda pikipiki wakaenda. Mwingine anasema mimi sitapanda pikipiki, mimi naja kwa miguu. Kumbe anakaja makaka atakuja baadaye kumchukua na pikipiki. Akachukuliwa huyo akaenda. Mnasikia maneno nyinyi? Mnanielewa? Gawazi au unasikiza na macho? Gawazi fresh. Ameenda amefika huko. Mama naye kufika pale nyumbani sasa, mwanawe hamuoni na anaenda kivyake. Atoka akaenda kule kwa yule mtoto wake. Alipofika kule alikuambiwa pengine anaweza kuwa yuko huko. Akifika hata ni kama amekufa. Ni kama amekufa. Tunaelewana? Haongei, hafanyi chochote kabisa. Akapiga simu. Mimi sikushika, sikuiona. Akampigia mama pale. Akamwambia basi mpigie. Alivyonipigia nikashika simu. Una nini? Oh, sijui nifanye nini. Oh, mwanangu. Oh, sijui kumefanyika vitu gani. Na mimi niliongea vizuri hapo. Nikasema hayo aliyoyapata ameenda wapi? Maana angekuja hapo nyumbani asingaliyapata. Anasema hata sasa ninavyoongea ako kwa rafiki yake hapa, lakini hao mambo yamefanyika hapa. Hawezi kufanya chochote. Nikamwambia mnamzaa sana. Haya, chukua mafuta umfanyie maneno fulani. Alipomfanyia namwambia alafu baadaye mfanyie huduma ambayo umeagizwa. Hapo hakuna kitu, unachezea shapu wewe tu kwa sababu umechemka. Shetani anakurevenge, maana wewe anakuchallenge. Hata siku anamchallenge tu imani yake, kwa sababu ameomba kila kitu na yeye ameenda amedharau. Amen. Nikamwachia kama dakika 5 hivi. Nampigia simu ndo anacheka. Nilivyomweka mafuta tara ameamka. Naambia nyinyi acheni mchezo. Acheni mchezo. Na mimi hapa najua wako ambao wana akili kama hizo. Na akili za pumba zile, si ndio? Si nzuri. Kataa hiyo akili kama hiyo. Mwambie Mungu nitakufuatilia vile ambavyo unaniambia ili nikitoka hapa na mimi niwe na ushuhuda. Ambie Mungu mimi nilipokuja hapa leo nataka kukombolewa leo leo. Nataka nipate kazi leo. Na wakati kama unaomba hapa mpatie timeline Mungu. Si Mungu alitupatia timeline akasema between 7 days utakuwa umekombolewa. Wewe mwambie nataka leo, ama nataka wiki hii, ama nataka kesho. Naye atakutendea. Sije hapa na kulialia tu. Mwambie Mungu nataka ufanye nini na atakufanyia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Najua tumefundishwa tuyashike ili tukitoka hapa tukafanya yale ambayo tumeagizwa, nasi turudi hapa na ushuhuda. Itakuwa ni aibu umekuja kundi kubwa hili, wengine wote wapokee, wewe mmoja ukose kupokea. Na Mungu anatupenda sote, sisi sote ni wa Mungu. Amen.
Hata kama unamtumikia shetani, mtumikie, lakini ujue ni wa nani? Ni wa Mungu. Sasa wewe umefika hapa leo ukose kuongea ule ukweli, ama ukifika nyumbani ukose kutii sauti ya Mungu, utamfanya shetani atakurudia. Maana shetani na Mungu wana maagano. Alimwambia kama ni wangu na unataka kumchukua, lazima atii masharti yako, nitakuachia. Na Mungu naye anafanya hivyo kweli, maana walikubaliana. Si wako kampeni watu wawili? Hiyo ndo siri peke yake. Mungu awabariki.